Anasema the word, anaangalia hapo tena the word inapotea.
Na sio pasta.
Eh?
Na sio pasta tu, hata waumini.
Si pastor tu.
Na unajua katika vitabu vitakatifu vinasema kwamba mwanamume ama mtu yote anapotamani kitu hata kwa macho ni dhambi.
Yeah. Amezini ni dhambi.
Unajua eh? So mwanamume akikuangalia na akikutamani ashazini. Ashaicommit hiyo na ni neno hilo limesema hivyo.
Yeah.
Sasa hii ni issue ambayo ningependa wewe uiaddress na unipe jibu.
Yeah.
Ukijilinganisha na mavazi ambayo wewe mwenyewe unavaa, na je, unajikutaje katika situation kama hiyo ya kufanya wanaume wateguke wengi wa commit hii dhambi bila kutenda rasmi?
Kitu nitasema ni shida si mavazi yangu, shida ni mwili. Unanielewa? Mwenyezi Mungu kanibariki pande zote, unaona? So hata nikivalia ile dera, mambo ni ile ile tu. Unaona? Haina tofauti, mambo ni yale yale tu. So ni hivyo tu.
Aha. Kwa hivyo atakayeumia macho yake atakayeumia waze mambo yake ni yeye mwenyewe.
Wanaweza chagua kutuangalia.
Lakini mtu atakosaje kuangalia wewe na mwenyewe umeumbwa vizuri? Tayari wewe, yani ni ile nasema tuna appreciate maumbile ya Mwenyezi Mungu. Utamkatazaje mtu asikuangalie? So wewe binafsi kama Nicah unafanya nini kuzuia kutega wanaume kanisani?
So kanisa, nikienda kanisani nina lengo moja, kuomba. So vitu zingine hata I don't concentrate about.
By yourself, what are you doing to avoid making people commit adultery?
Wa. Hilo swali ngumu.
Wewe unafanyaje?
Hakuna kitu ninafanya.
Ni rahisi.
Ni ile pengine mtu akinia,
Ha, unafanyaje kuwazuia wasiumie? Unafanyaje?
najaribu kuvaa vizuri.
Okay. So uvaaji wako unaangalia nini?
Nimejaribu. Hata vitenge nimeanza kushona sasa. Unajua at least vitenge ina features, ina features.
Aha.
Unaona?
Lakini unajaribu bado, lakini bado mambo yale yale.
Mambo ni yale yale tu.
Eh bwana Ameshawaambia. Kadot, naomba uongeze sauti kwa sababu pia wewe.
Nilijua unakuja huko. I knew you were coming there. I always make sure, I'll be very honest with you, alivyosema, kama uliumbwa uliumbwa. Ila of course, kanisani nikikwenda definitely kwa jinsi nitakisha kuwa nisiwaangushe watu, inategemea.
Yeah.
Jumapili muulize Jared akija hapa. I look like a very different person because it's not that I'm a different person, lakini kuna ile heshima ambayo unapea jumba la Mwenyezi Mungu. Mavazi yangu huwa ni muonekano tofauti kabisa, vitenge vingi by the way, a lot of flowy dresses.
Okay.
Ile utaona ni kama iko lakini haiko. You know, na nikivalia, I rarely avoid kuvalia short outfits napokuwa kule kanisani.
Aha. Okay.
If ever it happens, I always make sure I carry something to, yes, scarf to cover my, hata mamangu hata kila siku scarf ama leso.
Scarf.
Okay.
And not just in church only. Yeah, ukienda mahali kuna watu nini, you sit down, cover your legs vizuri, like proper lady.
Okay.
Yeah.
Basi mtanisamehe Kadot na Nicah kwa sababu mimi narudi tena kwenu.
Ah, wewe.
Sasa kama mmeamua siku za Jumapili peke yake ndio mvae hivi.
Sisi kuna Jumapili peke yake.
Ngoja.
Heshima.
Ngoja. Twende pole pole tupeleka.
Heshima.
HopeKid, naomba tusaidiane, lakini naomba tupelekane pole pole.
No.
Ikiwa umeamua kwamba kuna siku unaweza vaa nikastiri sehemu zingine, kwa nini Nicah anakuja kwako?
Hakuna wewe.
Kwa nini usiseme bwana, ili kuepusha siku hizo zingine wanaume wasiguke wasikomiti hiyo dhambi, kwa nini nisivae nifunike hizo sehemu?
Kufunika mi hufunika ni vile sasa unapata ni kaa bodycon but ni ndefu.
Yes, exactly.
Unaelewa? Dress yenyewe ni ndefu.
Okay.
Imepita magoti, but sasa ni ile it's a bit figure hugging. Unaona? Si kila siku jamani utavaa kaa.
Mm.
Kuna siku unataka tu
Hey.
Kujiachia.
kupendeza, unaona, uende out na marafiki zako mle lunch and all that, you know.
Alafu tuvizi. Yeah. And tuvizi and HopeKid. Mwanaume tu ambaye anataka kuangalia na kufisia na kufanya ataangalia.
Okay, will panic, I know that.
Hata uvae nini.
Hata uwe ndani ya gunia, hata uwe na gunia, atapinda shingo akuangalie bado.
Okay.
Yes.
Sasa mnajitahidi sana kwenye swala la kujitetea, lakini naomba Nicah nirudi kwako tena nikuulize vitu gani ambavyo huwa hauwezi vaa wewe mwenyewe, achana na mambo ya sasa hiyo sijui oh nini, lakini kuna vazi gani ambalo unaona kwamba hili siwezi vaa kwa mimi kama Nicah, siwezi vaa?
Yeah. Personally, mavazi ya kiaibu aibu, unaona. So inategemea kama maybe booty shorts, unaona vitu kama hizo, bralettes, unaona vitu kama hizo, so vitu zinaonyesha tumbo nini, unaelewa.
Vazi aibu ni kama lipi?
Lakini nikiwa Mombasani ni tofauti.
Thank you.
Kuna vacation, unaona?
Majini siwezi mwagia.
Kando ya bahari pale.
Ehe, pale utavalia hata swimming costume yako nini, ehe.
Bwana. Sasa wewe ushaijipata siku moja umepiga vazi fulani mtu akakusimamisha akaku appreciate.
Najua inatokea, lakini nataka unipatie picha, yani mtu appreciate pa ukapagawa kidogo.
Sikupagawa, but kuna mistari watu hutumia hadi watu. Okay, that's a good line.
Kama nipe mstari mmoja chetu.
Kuna siku nilikuwa pale airport, I was flying somewhere. So kuna mtu akakuja akaniambia, "Ah, kwani una bleed?" Nikamwambia, "Mbona?"
Kwa nini?
Ati, "Ah, juu ni kama umeanguka kutoka mbinguni."
Allah!
Unaona? So hiyo ni mstari hata kama hutaki juu unajua nilianza mshtuko. Nikaanza kujitafuta kweli, kwani am I bleeding somewhere, unaona?
Shtuka.
Eh.
Nikamuuliza, "Ah, mbona sioni?" Akaniambia, "Ah, juu ni kama umeanguka kutoka mbinguni." Unaona?
We.
That was a very nice pick up line.
We.
Ulichukua namba?
Hapana.
Mbona?
Alikuitisha?
Hapana. Aliniitisha namba aliniitisha, nikamwambia tukikutana tena airport the second time ndakupa namba.
Eh. Haya, nikuulize, ushaipata na mtu ambaye sasa ikawa negative, akakupatia negative reaction? Like akakukosoa, akakejeli ama kwa
Yeah, but sana sana ni wanawake.
Wanawake wenzako?
Of course.
Sana sana ni wanawake.
But of course.
Eh?
Yeah.
Sana sana ni wanawake.
Isha
Wanawake ndo wanakashifu wanawake wenzao sana.
walikwambia nini?
There's a time nilikuwa naenda stage, msanii mwenzangu, tuko kwenye same industry, akaniambia huwezi panda stage hivi kuimba. Na ilikuwa usiku na nimevaa long, so there is no way ningevaa dress kwa show ya usiku, ilikuwa 31st tunavuka. Akasema hata mimi nina mwili kama yako but nimevaa kitenge.
Na kwa show ya dini? Ni kwa show ya dini?
Ilikuwa show ya dini. So ilikuwa pale KICC.
What did you do? What did you do?
So nikasema alinivunja moyo actually.
Haukuenda jukwani?
Eko Dydda ndo alikuja akaniambia hauimbii mtu, unaimbia Mungu. We panda, imba, piga injili, nenda nyumbani. And that is what I did.
Pole.
Yes.
Her voice has just changed. You can tell it really broke your heart.
Yeah, it was really because people judge a lot.
Nani? Utaambia?
Hapa siwezi sema, but ni msanii wa injili.
Chini ya maji utaambia?
Hata kutu, hata
Ni msanii wa injili, so.
HopeKid, the last time we trend.
Niambie, niambie.
Hey.
What was it about?
Niambie.
What was it about? The last time, yani recently.
The last time I trended, I was even here.
Recently.
Eh?
Tuli have interview kwa simu.
Eh?
For the longest time.
Ah, hiyo ni ya kitambo, hiyo ishapita.
Oh, the last one I trended.
Eh.
Sina kitu mimi.
The last one was when he introduced his latest beer, I think.
Eh.
Eh?
My bae.
Yes, tunajua mambo yako.
Baada ya yule mwingine pia, eh? Yule ingine kuisha.
Bro, unawabadilisha ama wanakubadilisha?
I know, HopeKid. Na ni kama una type fulani.
But I've been having the same relationship for the last 3 years.
No, but you had another one previously before that.
Yeah.
Yeah, that was
She
That was always
in
knows, she knows.
all over the place,
2016.
She knows.
pictures,
It ended in
Huyu, unajua.
bae. Yeah, I know.
Unajua.
Unanifuatilia sana, kuna kitu uniambiangi nini?
Sana.
Kadot, hebu leo fungua roho.
Hakuna kitu kama hiyo.
Niambie tu, fungua roho.
Hakuna, hakuna.
So ulitrend na?
I think what I do basically, mostly naonanga what I do in terms of the charity drive I have every month.
Eh.
Hiyo ndio mimi wase wengi wanashare.
Ah, bro, hiyo kawaida.
HopeKid, what are jokes?
For real.
Please be serious.
I'm very serious. Not unless kuna kitu mnajua mniambie.
Be serious.
Ah ah.
Mumuulize tu directly.
Ah, sio kwamba bro umepanic bro.
Mniulize tu direct. Ah, mi niko top bana.
Ngoja nikwambie.
Yeah.
Unaweza trend kwa sababu moja ama nyingine, na hasa sio masuala na hiyo challenge ambayo unafanya, which is a good thing you're doing. But najua kwamba ulitrend pia kuhusiana na ile mahusiano yako ambapo sijui ulivisha mtu pete, right? Eh, yanaendeleaje mahusiano yenyewe?
Exactly. Yani uzungumzie tu.
Penzi yule yule pale katulia.
Tuambie wewe.
Katulia ama analia?
Haiko sawa, mahusiano yetu iko sawa.
Eh. Eh.
Actually, I think next year naweza waita mahali mvae vitenge.
Asante.
Amen. Ah,
Tukachukua mtoto wa mtu mahali.
Haya.
finally.
Haya bwana, kheri bwana, kheri bwana, kheri bwana.
Mbona ulikuwa umeogopa kusema?
Mimi sijaogopa kusema.
Hata wewe.
Mbona niogope kusema?
Eh, unajua bado sijawasha washa, sija kutekenya.
Baya mtekenye, maana kuna sehemu nyingi za kutekenya.
Ah, feel free.
Anyway, msikilizaji, hapa ndo mambo mseto ya Radio Citizen. Kama kawaida tuko na wawili wazuri sana. Naweza sema kwamba kwenye tasnia ya burudani, kwenye nyimbo za kuweza kutukuza pia, hawa ni wale ambao ni vielelezo. Mmoja ni NicahTheQueen, yes, na ni Queen.
Yes.
Alafu muonekano pia ni Queen. Eh? Alafu pia kuna HopeKid.
General.
He is always giving hope to the watu kwenye mitaa na watu vijana through his music and what he does. So we'll be back shortly na kwenda kujua yaliyojiri kwenye jukwaa la michezo, but we have
Yes.